Ukweli kwamba kimsingi maji ni muhimu zaidi kuliko afya. Tafiti zinaonyesha kwamba kwenye kila dola moja inayowekezwa kwenye maji inaokoa dola 4.3 ambazo zingetumika kutibu magonjwa yanayotokana na kutopatikana kwa maji safi na salama. Kwa that means uwekezaji kwenye maji inapaswa kuwa kipaumbele zaidi kuliko hata kwenye afya, kwa sababu unavyowekeza kwenye maji automatically unaokoa fedha nyingi sana ambazo ungezitumia kwenye uwekezaji katika sekta ya afya.
Ninampongeza Mheshimiwa Waziri na kumwahidi kwamba sisi Ruvuma kwa hakika tutaendelea kufanya kazi kwa karibu na yeye. Kikubwa ninachokiona, kwa sababu tukikaa na kuzungumza hapa kila mmoja muda hautoshi kama unavyojua mwenyekiti. Swala la mawasiliano tu yawe shared ili RC wapya pia Mheshimiwa Waziri wawe na mawasiliano yako, tutakupata, tunajua wewe ni msikivu, tuko pamoja, tutasimamia miradi yetu ya maji. Asante sana.
Mkoa wetu tuna baadhi ya miradi imesimama, kwa hiyo naamini kupitia mkuu wangu tutakuwasilishia taarifa uone namna ya kuisukuma hiyo miradi.
Inawezekana kile kikao cha RCC mara nyingi wengi mnafahamu kinakuwa busy sana, kina mambo mengi sana. Tunajitahidi kuingiza kila kitu kwenye RCC, na wakati fulani kunakuwa na mabajeti na manini, vikao vinakuwa virefu sana. Na nashauri tupate urasimishaji wa kikao cha wadau wa maji wa mkoa. Inaweza kuwa wadau wa maji mkoa, water stakeholders meeting, ambayo iko formal kabisa.
Namshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kakaangu Artemius Shigela, kipindi kile alikuwa Tanga, tulilianza na tumeona mafanikio yake. Sasa labda tushauriane ili tuende nalo na mimi niweze kuwapa maelekezo wenzangu kwenye maji, muda gani mwafaka. Naweza tukasema labda kati ya muda huu, lakini tarehe sasa zinategemeana na katika mkoa husika, lakini walau mara mbili kama kwa mwaka kama alivyoshauri kakaangu hapa. Nafikiri tuwe na sehemu maalum, kama mnaweza mkatushauri katika eneo katika miezi kadhaa, tarehe itategemeana na eneo husika, ili ni jambo tuweze kulifanya sasa liwe la kitaifa. Tulitoa maelekezo kama demonstration walifanya maeneo mengi, lakini sasa lisiwe tu maelekezo kwa sababu kiongozi huku anaweza mwingine akaja asiwe na interest hiyo. Kwa hiyo tuliwekee mwongozo kwamba ni utamaduni kwamba katika mwaka tunafanya mara mbili katika kila mkoa. Nadhani hili litaweza kusaidia sana sana. Lakini kiukweli nimefarijika sana Mheshimiwa Mwenyekiti, ushauri mwingi sisi tumeupokea, tutaenda kufanyia kazi, lakini kikubwa tunaomba sana sana tushirikiane ndugu zangu, tunaomba sana msaada wenu. Mwisho, Waheshimiwa Wakuu wa Mikoa, niendelee tena kuwapongeza sana, lakini hii kazi peke yangu siwezi. Kwa hiyo nimekuja kuwaomba ndugu zangu tuweze kushirikiana kwa pamoja katika kusimamia na kufuatilia miradi yetu ya maji. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru sana, asante sana.